Mungu ana tabia ya ajabu. Usipoleta mzigo ulionao, usipoleta jambo linalokutesa, anakuacha nalo. Musa alikaa na Mungu siku 40, lakini hasira haikuondoka. Akarudi hadi na uso wake unang'aa, lakini hasira haikuondoka kwa sababu hakuwahi kuwa mkweli kwa Mungu, kwamba Mungu, hasira nina hasira ya kurithi. Nimerithi kwa baba yangu Lawi na Simeoni ambao waliwahi kuua watu kwa upanga kwa sababu amemgusa dada yao. Hii hasira ya kurithi nimeikuta kwenye ukoo, nimeikamata na ninaishi nayo. Kuna watu wengine unakuta ni mtumishi wa Mungu, lakini ishu ya tamaa ya mwili, zinaa, ni kwa sababu baba yake alikuwa kamatiki, babu yake alikuwa na wake sita. Kwa hiyo sio yeye, alafu hajaona na hata wengine amejua, lakini hataki kuwa serious na hilo jambo ili ashinde. Hilo jambo dogo linakuwa linaharibu utumishi wake mkubwa, linaharibu destiny kubwa alionayo, linamzuia asije akahudumia watu wengi zaidi, kwa sababu ukishakuwa na doa watu wanaanza kuambiana na wanakuacha. Wakikuacha maana yake tayari shetani amewanyima watu msaada, sio wewe umeharibikiwa tu. Kuna watu wengi ambao ungewavusha wewe hawatavuka. Kwa hiyo kuna dhambi za mazingira. Unahamia sehemu kufanya kazi, unaanza kuwa na tabia ambazo hukuwa nazo. Unawakuta watu wanafanya hivyo. Nimewahi kufanya field TANESCO, ila mimi ninamshukuru Mungu nilikuwa najielewa. Wakiwa wanabeba zile nguzo, wanafanya zile kazi, matusi, yani kila neno tusi, kila neno tusi, tena matusi ya nguoni. Kama mtu hana Mungu, anajielewi, unaambukizwa kile ambacho wanacho, midomo yao michafu. Kuna mazingira yanaitwa Instagram ambayo ukikaa tu huko muda wote, huna muda wa kukaa na neno, huna muda wa kuomba, huna nidhamu. Mazingira yanaitwa Instagram, unajikuta umeanza kuwa kama wao. Unaweza ukachukua hata msuko fulani ambao star fulani anao, ukachukua uvaaji hadi nguo, mshono, unafikiri ni wewe, kumbe umeshakuwa possessed na roho za mazingira. Hata Instagram ni mazingira, Facebook ni mazingira, TikTok ni mazingira, YouTube ni mazingira, Google search ni mazingira. Wewe unafikiri mazingira ni physical tu, kuna spiritual environment. Hizo social media zote unazozifahamu ni spiritual environment. Huko kuna dhambi zake. Ukiingia TikTok unaona Mungu. Wewe unaitazama TikTok, unaanza kuona na wewe unaanza unajikuta unaweka background ya mziki wa Bongo Flava ingawa umeokoka nyuma na ujari, unasema tu kaujumbe ni kazuri na ambako na ka display, ila umeshachanganya Bongo Flava. Unaanza kuwa na roho ya kupenda likes na nini tena na followers badala ya kupitisha mapenzi ya Mungu. Unaingia ukiwa umeokoka, unakuwa Mkristo wa jina. Vitu ambavyo ulikuwa huwezi hata kuvitazama, safari unavitazama na mpaka mwisho unamaliza. Kuna kitu kimekuingia kutoka kwenye mazingira. Hizo ndo tunaziita dhambi za nini? Za mazingira. Dhambi za mazingira zinaingiaje kwenye maisha ya mtu? Kupitia vyanzo vikuu viwili. Vyanzo vikuu viwili. Mambo unayoyatazama. Mambo unayoyatazama. Mambo unayoyatazama. Mathayo sura ya 6 mstari wa 22 hadi 23. Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23. Wewe unayetazama TikTok hakikisha umenifollow na uhakikishe umeangalia video zote ulizozikuta. Unayetazama Facebook hakikisha hii page inakuwa ndo ukiamka unakaa hapo na Mungu atakufungua. Mathayo 6:22 hadi 23. Maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Alafu 23, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Point ni hii. Hauwezi ukatazama kitu usipate kitu. You cannot behold anything and do not get any image. Hauwezi ukaangalia kitu na usipate kitu. Either hicho kitu ulichokitazama kitakuingizia kitu chanya au kitakuingizia kitu asi. Huwezi kutazama picha za uchi alafu ukabaki binti bikira kama ulivyokuwa unajiita. Unaweza ukabakiza ubikira kwa maana ya physical, ila ndani umeshakuwa corrupted. Ndivyo walivyokuwa wale watoto wa mzee Nuhu, wa mzee Lutu. Watoto wa Lutu, mabinti wawili wa Lutu, walikuwa wanaangalia watu wanavyovaa, watu wanavyozini kule Sodoma na Gomora. Wanaangalia marafiki wa ovyo ovyo, wanaangalia watu wanavyobehave na kuchukulia mambo. Baada ya muda walibaki kuwa mabikira nje, ila ndani hawana ubikira. Kilichotokea walipobaki na baba yao peke yao, walimbaka wao. Watu walimbaka baba, sio baba aliwabaka, wao walimbaka baba, walimlewesha baba wakambaka. Nani aliwafundisha kwamba mtu akilewa huwa ajitetei? Walikuwa wana behold, wanaangalia.